Biblia inaposema hakuna laana kwao walio katika Kristo Yesu,
When the Bible says there is no curse to the ones that are in Christ Jesus,
inamaanisha nini kwa ufupi?
What does it mean shortly?
Na maana ukiokoka laana zimeondoka.
Does it mean once you give your life to Christ, the curse have been lifted?
Kumbuka Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea.
Remember the Bible says, God says, I'm the Lord that teach you to have benefits, to lead you to the right way.
Ina maana kama kuna laana inayokufuata,
That means if there is any curse that is following you,
Mungu atakuagiza kama alivyowaagiza wanafunzi wake pale wakati alipofufuka, anaambia nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka. Na kisha asema mkawafundishe kuyashika yote nitakayowaamuru.
God gonna lead you like Jesus leads his disciples when he was going back to heaven. He said, go and preach the word to the whole world, and whoever gonna believe.
Laana kama imemshika mtu, Mungu anachofanya anakufundisha kwa neno lake kuelewa. Ukishaelewa ndipo unafungua moyo wako, unasema hii kitu ni kweli, sikitaki. Ndipo nguvu yake inashuka. Inaposhuka anakufungua na kukutenganisha na laana. Akishakufungua kukutenganisha na laana, ndipo unaposoma huo mstari anasema hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
Once you're cursed, and God gonna come by his words and teach you. When you understand, you say, this thing is bad, I don't want it. Is then the power of God gonna come and deliver you. And then after that, you're gonna read that verse that says, there is no curse to the ones that believe in Jesus Christ.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sasa we kabla hujafunguliwa unasema mstari hakuna laana walio ndani ya Kristo kwa sababu tu umeokoka. Unapookoka kumbuka roho yako ndio inaokoka.
So you say there is no curse, but because you give your life to Christ, but you have not yet been delivered.